Ripoti kubwa mitandaoni zina ripoti kuhusiana na maboresho ambayo Young Africans wanatarajia kuyafanya. Na jana tulisikia taarifa ya makamu wa rais wa klabu Young Africans Arafat Haji akithibitisha wana mpango wa kufanya maboresho katika maeneo matatu katika kikosi chao. Hawajaainisha, lakini kiufundi mara kadhaa tumekuwa tunayatizama au tunayajadili sana hapa hayo maeneo ambayo yamekuwa yakiainishwa. Miongoni mwa taarifa kubwa zaidi ambazo zinatamalak kwenye mitandao ya kijamii, manake ili iwe taarifa rasmi huwa inaanzia katika misingi ambayo sio rasmi, hasa kwenye football, na mwisho wa siku inakuja kupewa ithibati. Yacouba Songne alikuwa anaendelea kufanya mazoezi na Young Africans, pamoja na kwamba jina lake ni kama lilikuwa limeondolewa kwenye usajili kwenye dirisha kubwa kutokana na changamoto ya majeraha ambayo alikuwa anayo, so wakahitaji apate muda wa kurecover kwa maana ya kurejea katika utimamu wake kabla ya kuangalia vinginevyo. Sasa ripoti zinaeleza Yacouba Songne huenda akachukua nafasi ya Heritier Makambo ndani ya kikosi cha wananchi wenye hasira kali Young Africans, kwa sababu amekuwepo pia kwenye kikosi hicho kwa muda mrefu zaidi, jambo ambalo ni kama linainufaisha Young Africans kwa sababu anafahamu mahitaji fika zaidi ya Yanga wanahitaji nini kuhusu eneo gani na nini ambacho yeye anapaswa kuweza kukiofa, kwa sababu amewahi kucheza na wachezaji pia baadhi ambao mpaka sasa hivi bado wanacheza ndani ya Young Africans. Kwa hiyo ni dhahiri ukirudi kwenye sanaa ya football inawezekana hatopata shida sana kwa ajili ya kuendana na mazingira, si ndio? Lakini pia kutengeneza uwiano wa kuweza kuhakikisha anatoa huduma yake nzuri zaidi kwa klabu ya soka Young Africans. Anasifika kwa speed, mwendo mzuri sana, lakini pia anaweza yani kupunguza defenders. Maana yake ni mtu ambaye anaweza kupiga chenga, si ndio? Tena akiwa anacheza kama left wing au right wing ana uwezo wa kuingia ndani, sawa, sio kama wale wengine ambao wanakimbilia pembeni. Na ukiangalia wings wengi ambao Young Africans wanao, ukiondoa Bernard Morrison pamoja na Faridi Musa Malik, wengine wote kina
Yes.
Tuisila Kisinda, Jesus Moloko.
Jesus Moloko anakimbilia pembeni, Tuisila Kisinda ana kimbilia pembeni. Lakini huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana cut in, yani maana yake anakufuata ulipo, alafu anafanya jambo lake na mwisho wa siku linanufaika zaidi. Unadhani kuna ulazima wa Yacouba Songne kubakia na kula kichwa cha Heritier Makambo Alpha kutokana na uhitaji wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa?
Yes, na naweza nikakubaliana na wanaotaka kufanya hivyo kwa sababu najua Yanga wanajua wanahitaji nini wanapokwenda kimataifa. Tulizungumza kwa kifupi jana kwa maana ya kwamba ukiangalia mahitaji ya Young Africans kwenye eneo la striking kule, eneo la ushambuliaji, kwa sababu hata kabla Yacouba hajaumia, kuna wakati kabla hawajampata huyu Fiston Kalala Mayele, kuna wakati yeye alikuwa anasimama kama false number 9 pale kwa sababu ya hali ambayo Yanga walikuwa wanaipitia, na alikuwa anaonekana kufanya vizuri akiwa anacheza mbele, nyuma yake akiwa anacheza Saido, walikuwa wanaonekana kucheza vizuri na alikuwa anainufaisha timu mara kadhaa.
Yeah.
Naweza nikasema kwa namna alivyoondoka Makambo, alivyorejea na kile ambacho Young African walikuwa wana kiexpect kutoka kwake, nafikiri hajafika hata nusu ya lengo. Hajafika nusu ya lengo. Sasa kama hajafika nusu ya lengo, unaangalia na mahitaji ya timu inaelekea wapi. Of course kwa timu walionayo Yanga sio, hawapaswi kuwa na malengo madogo. Nafikiri wakiongeza kikosi wanapaswa kuwa na malengo makubwa kwa sababu wanaweza kuyafikia hayo malengo. Mchezaji anaposhindwa kufikia lengo wakati una mtu ambaye anaweza akahudumu vizuri kwenye eneo hilo, sidhani kama kuachana naye watakuwa wamefanya dhambi, kwa sababu namba ndo, unajua mwisho wa siku tunaangalia numbers kwamba Yanga anakwenda kimataifa, hapa katikati ana Mapinduzi Cup, ana kombe la shirikisho hapa hapa Tanzania, bado anatetea taji, halafu bado unamtegemea Fiston Kalala Mayele acheze kwenye michezo hiyo yote.
Na akikosa yani mtu ambaye wana uwezo unaoshabihiana, ambao hii inaonekana kuwa ni changamoto kubwa sana.
Yes. Yes, kwamba ilikuwa inategemewa kwamba kama akiwepo mtu ambaye ana uwezo hapa unaoendana na, hata kama ana uwezo wa kutoa 70% mpaka 75% ya kile anachokitoa Mayele, maana yake ni kwamba kuna uwezo wa kufanya rotation kwenye kikosi. Lakini mwisho wa siku kumtumia mchezaji mmoja kwenye hizi mechi zote, mwisho wa siku atachoka haraka. Yaani atakuwa hana ile muda wa kurecover, kufikiria makosa ametenda wapi, abadilike wapi. Kwa hiyo nafikiri namba zake Makambo ndizo zinazomhukumu. Kwa hiyo mimi naungana na wanaotaka kufanya maboresho hayo kwenye kikosi.
Kabla ya Fiston Mayele kuja Young Africans, Mfungaji bora alikuwa ni Yacouba Songne kabla hajapata majeraha ndani ya Young Africans.
Yes.
Young Africans ile ambayo ilikuwa na 6-6. Unadhani ni chaguo la namna gani hili kwa viongozi kuweza kufikia maamuzi haya ambayo yanaonekana kuzungumzwa kwa maslahi mapana ya Young Africans kwa uchache kimwana?
Kwanza tu mimi naheshimu maamuzi ambayo Young Africans waliyatumia kuweza kumbakisha mchezaji ambaye alikuwa majeruhi. Ni kama vile walikuwa tayari washatengeneza future ya mchezaji huyu kama watakuja kumtumia katika msimu utakaofuata. Kwa hiyo unakuja kuona Yacouba Songne alikuwa pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika msimu juzi ndio kwa na magoli mengi ama alifunga magoli mengi. Kwa hiyo unakuja kuona it means that kuna kitu ambacho walikiona kwa mchezaji kama kimbakisha kitakuwa manufaa katika misimu inayofuata ama katika wakati mwingine ambao sasa hivi tunazungumzia.
Sawa, wakati ripoti zikimtaja Heritier Makambo, nimeona pia ripoti kwamba Namungo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinatajwa huenda vika inasa huduma yake au vinafutiwa zaidi na kuhitaji huduma yake ili kuweza kuingia kandarasi naye ndani ya klabu ya Namungo. Na Young Africans na Namungo na wachezaji ambao wanacheza Young Africans ambao walionekana kuflop kwa maana ya viwango vyao kushuka ama vinginevyo, wamekuwa na mazingira mazuri sana ya kwenda Namungo na kadhalika. Mbali na speed au mbali na ubora wa Yacouba, lakini changamoto yake kubwa zaidi ni kwenye conversion rate, yani ule uwezo wa kubadili nafasi kuwa bao. Anaweza akawa ni mchezaji ambaye ana cutting, yani ana uwezo mzuri sana wa kupossess, kumiliki, kuwasumbua defenders, yani mabeki, lakini linapokuja swala la kuibadili nafasi kuwa bao, hapa ndiko ambako imekuwa changamoto yake kubwa zaidi, ambayo kwa muda ambao amekaa nje hatujui ni kwa namna gani anaweza akawa ameifanyia kazi ili kuhakikisha yani rate conversion kwenye percentage, uwezo wa kubadili nafasi kiasilimia. Inawezekana kwenye nafasi mbili huo na almost au takriban asilimia zaidi ya 80 katika kubadilisha nafasi kuwa bao, na hii ni changamoto kubwa sana kwa washambuliaji wetu ambao tuko nao, haijalishi ni wa kimataifa ama ni wa kitaifa kutokea hapa nyumbani Tanzania.
Of course mimi nakubaliana na wewe kwa namna kwa muda ambao nimemtazama Yacouba akiwa anacheza kwenye ligi yetu, pamoja na kwamba kabla hajapata majeraha, wakati ambao hichi kikosi cha Yanga tunazungumza ambacho kinafanya vizuri sasa hivi, wakati hawajakipata, ndiye ambaye alikuwa top scorer wa Young Africans. Lakini pamoja na kuwa top scorer, nadhani hakuna asiyejua kwenye namna ambavyo alikuwa akicheza kwamba kwenye nafasi tatu angeweza kufunga goli moja, lakini kwenye kuzitengeneza nafasi, yeye kuwa kwenye position sahihi ama kutafuta kutengeneza nafasi za hatari kwenye lango la mpinzani, ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana, ni mchezaji ambaye ana uwezo huo. So yawezekana, unajua sasa hivi ndani ya Young Africans wachezaji wamesheheni. Yawezekana wanaangalia vitu vingine nje na kuweza kufunga. Kama ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuzitengeneza nafasi sasa hivi ndani ya Young Africans tofauti na zamani, kuna watu ambao wanaweza kufunga. Ukiachilia mbali Mayele, wapo watu ambao wengine wanaweza wakafunga magoli. Kwa hiyo yeye anaweza kawa chachu ya kuendelea kutengeneza nafasi za magoli ndani ya Young Africans. Uwezo wake wa kuhold mpira, uwezo wake wa kutembea na mpira, kupunguza mabeki. Nadhani unakumbuka Simba kipindi cha bwana Mugalu.
Yeah, Mugalu.
Yes, alikuwa ni mchezaji mzuri sana.
Sana.
Anaweza kutulia na mpira, anaweza ukimpa pasi, ana uwezo wa kutulia na mpira na akasubiri wachezaji wakaja akiwa bado na mpira. Ila changamoto yake kubwa sana ilikuwa ni kwenye kuconvert nafasi. Ukimpa clear chance kwamba akafunge goli, ndio mtihani ulikuwa unaanzia hapo. Kwa hiyo hilo nalo linaweza likawa ndi sawa na tatizo ambalo nafikiri ni changamoto, sio tatizo, ambayo alikuwa nayo kwa kipindi hicho Yacouba Songne. Lakini pengine yawezekana ni kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho alikuwa anacheza nacho, tofauti na kikosi cha sasa hivi. Kikosi ambacho wewe ndio unatakiwa upambane kuitengeneza nafasi na wewe ndio ukafunge goli huyo huyo, mpaka kikosi ambacho unaweza ukatengenezewa kila kitu ukabaki wewe kumalizia.
Na ukascore.
Kwa hiyo yawezekana muda huu ambao alikuwa yupo nje, kuna maboresho, kuna mabadiliko ambayo yamefanyika kwa maana ya kufanyia kazi zile changamoto ambazo alikuwa nazo na kubadilisha. Lakini pia yawezekana zile changamoto nazo pia zilikuwa zinasababishwa na aina ya kikosi ambacho alikuwa akicheza wakati ule. Kwa hiyo So far ukiweka kwenye mizania kwa wakati wa sasa hivi kwamba kwa muda aliocheza Yakuba, muda aliocheza Makambo, unaweka kwenye mzani kwamba sasa bora ubaki na nani, mwisho wa siku utachagua Yakuba.
Kimwaga, pamoja na kwamba Heritier wakati anaondoka Young Africans pia aliwahi kuhudumu kama top scorers wa Young Africans iliyokuwa chini ya Papa Mutu ya hela nyingi Bo Mwinyi Zahera. Kaondoka lakini amerudi kidogo kama upepo wake sio mzuri. Muda aliopewa kwa ajili ya kujiimarisha ama kurejea katika ubora wake hautoshi, anapaswa kuongezwa zaidi, ama ndio kusema manake amepewa, unajua ni nusu msimu sasa, maana first round, lakini hakuna kitu kikubwa ambacho ameweza kukiofa. Na hata leo ukiwauliza mashabiki wengi wa Young Africans wanaonekana kukosa majibu yaliyokuwa elekezi zaidi kumhusu Heritier Makambo. Kuna haja ya yeye kuendelea kupewa muda?
Kwangu mimi sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuweza kupewa muda kwa sababu msimu uliopita amecheza Heritier Ebeneza Makambo na hakuweza kufanikiwa kufunga hata bao moja la ligi kuu ya NBC, lakini alifunga mabao katika mashindano ya FA ikiwa na maisha ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo unakuja kuona ni mchezaji ambaye sio kama alisajiliwa kuweza kucheza katika mashindano hayo moja kwa moja. Young Africans walikuwa wanakumbukiza mchezaji huyo kwamba alikuwa ni top scorer katika kipindi ambacho anacheza katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo target ya Young Africans naiona kabisa ilikuwa ni kuweza kumleta Heritier Ebeneza Makambo kuwa ni mchezaji ambaye atakuwa anabadilishana na unamzungumzia Fiston Kalala Mayele. Though pia tulikuwa tukiona hivyo, kuna wakati Mayele asipokuwepo unaona Heritier Ebeneza Makambo ndo anakaa pale namba 9. Unakuja kuona imani inapungua kwa Young Africans, anakuja kijana Clement Mzize. Anakuwa sasa akitoka Mayele yeye ndo anafuata. Kwa hiyo tayari kama Young Africans wao tu wenyewe imani ishapungua kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema sidhani kama Heritier Ebeneza Makambo anafaa kuweza kuendelea kupewa muda zaidi. Zaidi kuweza kuangalia namna gani anapatikana muda mtu mwingine ambaye atakuwa ni mbadala wa Heritier Ebeneza Makambo katika kuongeza chachu na ndimu ya kikosi, kwa sababu unazungumzia Young Africans ambao sasa hivi wanakwenda katika mashindano ya kimataifa. Wanahitaji wachezaji ambao watakuwa na ile spirit ambayo iko katika uwiano ambao sawa, kwamba akitoka mtu fulani anayeingia pia anakuwa na moto. Tazama mtu kama Tuisila Kisinda, ametoka RS Berkane amekuja pale Young Africans. Mwanzoni kama alikuwa anatikisika hivyo, kwa bado hajajishape vizuri. Lakini sasa hivi angalia Tuisila Kisinda, kuna wakati games zinaanza anacheza mpaka dakika 70, anaingia Jesus Moloko. Kuna wakati pia unaona mwalimu anawatumia wote Tuisila Kisinda pamoja na Jesus Moloko katika upande wa left wing. It means that Tuisila Kisinda kuna kitu ambacho ameshaanza kuonyesha kwa upande wa Young Africans ambacho unaanza kumwamini tofauti na Heritier Ebeneza Makambo. Kwa kwangu mimi sidhani kama Young Africans wanapaswa kuweza kuendelea kumwamini zaidi ama kuendelea kumpa nafasi na kusema kwamba atakuja kuweza kufanya kile ambacho alikifanya katika misimu iliyopita. Ligi inaendelea kuchangamka, ligi inaendelea kuwa ngumu, mashindano ni mengi kimataifa zaidi kuja kuangalia, kwa sababu hata kwenye mapinduzi sijui FA wapo wachezaji ambao wa kupambana. Kubwa zaidi watu wanaangalia uzoefu wa mashindano ya kimataifa, ambapo Young Africans anaweza kusema pengine walikuwa wanalenga kwamba Heritier Ebeneza Makambo huenda na uzoefu huo mkubwa anaweza kusaidiana na Fiston Kalala Mayele katika kufanya kukomaa katika mashindano ya kimataifa.
Yes, na bahati mbaya alipata majeraha huyu, unajua wakati tukielekea kwenye kuimaliza first round.
Yes.
Sasa nadhani kichwa inawezekana ikawa ni halali yake.